Mtazamaji, sijui kama unafahamu kuwa mjumbe huwa hauawi wala hapuri mawe, na ndio maana sisi magwiji kutoka kwenye kituo cha KU tunakupa uhondo wa lugha ya Kiswahili kila Jumapili saa 2. Mie ni Padironga na leo studioni tumejaliwa na mmoja kati ya mambuji ambao ni magwiji katika lugha adhimu ya Kiswahili. Ni mwanafunzi kutoka Chuo Kikuu cha Kenyatta nchini Kenya. Atatueleza mengi kumhusu ile falsafa na usuli wake anaoshughulikia. Kaka, vipi hali?
Mi nipo shwari, namshukuru Maulana ametupa fursa satua abra nyingine ambayo tuko hapa.
Naam.
Bila shaka sifa, utukufu, heshima na adhama zinarejea kwake.
Sisemi kitu.
Kweli.
Vipi, mweleze mtazamaji waitwa nani na washughulika na mambo gani?
Na mtazamaji, mimi jina langu ni Alan Kaita, ni mwanafunzi wa mwaka wa pili katika Chuo Kikuu cha Kenyatta, Nairobi, na ninasomea taaluma ya ualimu katika takhasusi ya Kiswahili na somo la dini ya Kikristo, na nashukuru sana nipo hapa kwa leo.
Sisemi kitu. Kaka Alan, unapomsikia mtu akizungumza lugha ya Kiswahili kwa ufasaha, ni nini ambacho huwa labda inarindima kwenye akili yako ama taamuli yako?
Naam. Kile ambacho pengine nikitagusana na watu au nikipitapita huku na huku, wakati ambapo namsikia mtu anazungumza Kiswahili kwa ufasaha, kwanza mimi upande na jazba kuu sana na ukaramka sana pia, maana nafurahi.
Naam.
Ila mtazamo ambao mimi nakuwa nao kwake ni kwamba huyu mtu kimsingi ni mzalendo.
Naam.
Kitu cha kwanza ni mzalendo. Maanake ikiwa wewe basi ni mzalendo, bila shaka utaweza kuifahamu, kuimanya kwa umboji mkuu lugha yako ya taifa, kama vile Kiswahili ni lugha yetu ya taifa. Hata hivyo pia nitaona mtu huyu pia ameelimika au ametaalamika.
Naam.
Maanake ikiwa wewe unaweza kuzungumza lugha yote kwa umbuji, sio lazima uwe umeelimika zaidi, lakini hususan ikiwa lugha ya pili. Wajua Kiswahili hapa nchini Kenya tunaichukulia kama lugha ya pili. Kwa hiyo naona mtu huyu ni kama vile ameelimika sana. Naam. Hata hivyo kuna wengine ambao wana mtazamo hasi au kasumba hasi kwamba yeyote ambaye pengine afahamu Kiingereza au uwe unafahamu Kiswahili kwa ufasaha zaidi na ukifahamu Kiingereza hujataalamika.
Naam.
Na hawa watu ambao wanasema hivyo kinaya ni kwamba wakifahamu Kiswahili waona sasa, lakini hawa watu wametaalamika kwa kusema ukweli.
Naam. Naam.
Naam.
Unadhani kwamba Kiswahili huwafanya vipi wale Wakenya wengi kujisikia kwamba wao wako sawa licha ya tofauti zao za kikabila?
Kiswahili naweza kusema kwamba ni ugwe wa ushikamano, mtangamano na uwiano katika taifa letu la Kenya.
Naam.
Kwa Kiswahili kinaweza kuunganisha Wakenya pakubwa. Ukienda sokoni, ukienda wapi, ukienda wapi, Kiswahili kimekuwa ni ugwe wa kutuunganisha pamoja kimsingi.
Naam. Unahisije kuhusu swala hili la lugha kuwafanya watu kujisikia wao, yani wawe na magigima majisifu kwamba wao wako sawa na katika taifa lao? Angalia Tanzania, sijui kama wana magigimo ama wako vipi vipi, lakini sisi wa Kenya sijui kwamba kama Kiswahili hutufanya vipi sisi.
Kweli Kiswahili hutuheshimisha kama nchi, kitu cha kwanza, na kitu cha pili pia kinaweza kutuletea pengine hela kwa upande mwingine. Kwa mfano watalii wengi wa masomo tunawafahamu wanakuja hapa nchini Kenya kwa minajili ya kujifunza Kiswahili, lugha ambayo imetanuka na imefufuana kuzagaa kote kote.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hiyo sisi tunajikosha pia kwamba Kiswahili ni chetu ndio, na twafurahia kitu chetu. Naam.
Kwa maoni yako jamani Swahiba, Kiswahili ni lugha ya mawasiliano tu au ni sehemu ya utambulisho ya wananchi wa Kenya mtu anapozungumza ile lugha ya Kiswahili?
Naam. Kiswahili sio mawasiliano tu. Ndio tunajua kwamba kimsingi lugha huwa na tija ya mawasiliano, lakini Kiswahili kinapiku suala la mawasiliano, kinakwenda zaidi ya mawasiliano. Kiswahili ni urithi wetu. Kiswahili ni amali kwetu. Kwa Kiswahili tunaweza sema kwamba ni lugha ambayo ina thamani kubwa sana kwetu. Ukiangalia katika tija au dhima za lugha, unaona kwamba lugha ina dhima kubwa sana katika maisha ya binadamu.
Mhm.
Waona sasa.
Mhm. Naam.
Sasa Kiswahili nadhani pia ina dhima kubwa sana katika elimu, pengine katika kufikiria, hata katika uandishi na katika ubunifu.
Mhm. Mhm.
Kiswahili kina dhima kubwa sana.
Naam.
Naam.
Unahisije Kiswahili kinaunganisha watu mahali papi? Labda mweleze ile mtazamaji.
Pengine katika miktadha mbalimbali Kiswahili bila shaka ni ugwe, nilivyotangulia kusema, masokoni, mitandaoni, mashuleni, wapi na wapi.
Naam. Mm. Mm. Mhm. Naam. Mhm.
Hivi majuzi nimekuwa natazama video kwenye mtandao, kwenye kitandazi cha Facebook, nikaona kwamba kuna mwana wanaitwa philanthropia, philanthropist ambaye anatoa vitu kwa watu, lakini anakwenda pengine huko katika kaunti ya Turkana, lakini wenyeji hawafahamu Kiswahili.
Naam. Mhm. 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 Mhm.
Ona sasa, na yeye pengine awe ni mtu kutoka katika jamii tofauti.
Naam.
Ona, Kiswahili kinatuunganisha sisi kama Wakenya, hususan katika jamii ambayo ni mahuluti au mchanganyiko, maana tuna makabila mengi sana, na Kiswahili kwa hivyo inakuwa ni kiunganishi chetu katika masoko, elimu, burudani, uandishi, kadhalika wa kadhalika.
Mhm. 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 Mhm.
Mhm.
Kwa nini Kiswahili unahisi ni cha wote ukilinganisha na zile lugha mama ama zile lugha za kikabila tofauti?
Mhm. Mhm. Mhm.
Naam.
Kiswahili nadhani kando ukilinganisha na lugha mama za watu wengine, tunasema kwamba pengine Waswahili wamejitanua zaidi kutoka kule kwenye nini, kwenye utamaduni wao.
Mhm. Naam. Mhm.
Utamaduni wao umesambaa zaidi, na mtazamo wa Kenya kwa tamaduni za Kiswahili ni kama vile wamewakumbatia au wamekumbatia tamaduni za Waswahili ni kama zao.
Naam. Mhm. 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 Mhm.
Ona mtu wakati ambapo anatoa hotuba anasema kwamba Waswahili wanasema, na nadhani kwa fasili ya Waswahili kuna Waswahili aina mbili.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sisi tumesilimishwa, tumekuwa Waswahili sasa hivi.
Mhm. Mhm.
Sasa ile dhana ya Kiswahili kuwa lugha ya kikabila imeondoka, na sasa ilo ombwe limejazwa na sisi kuwa Waswahili wa haiba ya pili pengine tuseme.
Mhm. Mhm.
Sasa sisi wenyewe tumekuwa Kiswahili, Kiswahili kimekuwa chetu.
Mhm.
Ona sasa utamaduni wetu umekuwa Kiswahili.
Mhm.
You know.
Umetaja msamiati fulani wa neno ombwe.
Mhm. Mhm.
Labda kwa niaba ya mtazamaji pale nje umwelezee kwa paruanja neno ombwe ni nini?
Mhm. Ombwe, maana ya ombwe kimsingi nikifasiri katika Kiingereza ni vacuum. Na nikitaja vacuum nadhani utaelewa tu, yaani utupu, mahali ambapo hakuna kitu, hakuna hewa, hakuna kitu, hakuna nini, hakuna nini, ni papo tupu.
Mhm. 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 Mhm.
Hilo ndilo ombwe.
Ni vifaa vipi ambavyo unaweza kutajataja ambavyo ni vina utupu fulani?
Vina utupu pengine maabarani, mbarani, ukikwenda pale utapata kuna utupu.
Mm. Mm.
Lakini pia ombwe tunaweza sema kwamba katika muktadha mwingine wa kijamii lugha au maarifa yatoki katika ombwe tupu.
Mm. Mhm.
Nikisema katika kwa mfano sentensi hiyo, nasema kwamba maarifa bila shaka lazima atolewe mahali, sio patupu tu.
Naam. Mhm.
Lazima atolewe mahali ambapo kuna kitu, mathalan katika vitabu ambavyo si ombwe.
Mhm. Mhm. Mhm.
Vitabu hivyo havina ombwe tu, yani si patupu tu, bila shaka ni maarifa, ni maneno ambayo yamekithiri au yamekita katika maarifa aina ainati.
Mhm. Sisemi kitu mtazamaji, Kiswahili hapa kipo, yaani tunakuelimisha, tunakuburudisha kwa kutumia lugha hii adhimu ya Kiswahili nchini Kenya na kote Afrika Mashariki.
Mm. Bila shaka.
Kaka, ulikuwa unasema kwamba kuna maswala ambayo kidogo wewe umezamia chuoni, labda tutoke katika yale maswala ya Kiswahili kidogo.
Mhm. Mhm.
Chuoni unafanya fanya nini? Naam.
Chuoni, chuoni mimi najihusisha na mambo mengi, kidini, kijamii na kadhalika wa kadhalika.
Mm. Mhm. Mhm.
Lakini pia mimi napenda sana kuimba na pia kusoma, nasoma vitabu pia na lugha za kigeni.
Mhm. Mhm.
Mathalan Kijapani ambacho bila shaka nasema nakisoma.
Mhm.
Mhm.
Sasa kwa sababu wewe ni msomi mpenzi wa lugha adhimu ya Kiswahili na Kijapani, unadhani kwamba kama Kiswahili kisingekuwepo nchini Kenya, je, wananchi wangekuwaje kuwaje yani?
Mhm. Mm. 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 Mhm.
Kusema ule ukweli, Kiswahili kimekuwa chombo chenye thamani kubwa sana. Na pia kwa upande mwingine, kwa sisi ambao unajua Kiswahili sasa hivi ni amali na ni chambo cha kuvulia riziki.
Kweli?
Waona sasa.
Naam.
Pengine Kiswahili hakingekuwepo, pengine wengine wetu pia yamkini hatungekuwa na chambo cha kuvulia riziki. Waona. Kando na Kiswahili pia kuwa ugwe, Kiswahili ni amali muhimu sana katika kuvulia riziki. Yeah, kweli kabisa.
Nasikia umetaja chambo. Kile chakula cha
Ambacho unaweka kwenye ndoano, kisha unatumbukiza ndani ya mto, bahari na sehemu nyingine yote, ziwa, ili uweze kumvuta samaki.
Labda methali yoyote ambayo unaweza kutajataja kutokana na hii misamiati ambayo kidogo umetaja. Kuna samaki, chombo cha kupikia, samaki akiachi kunuka vumba.
Bila shaka. Samaki mkunje angali mbichi.
Labda ufafanue kidogo, ufafanulie ile mtazamaji methali samaki mkunje angali mbichi.
Katika mfano huu wa samaki mkunje angali mbichi ni kwamba yani samaki akiwa mbichi bado hajakaangwa, yani bado hajapaa pa, par, hajapaa kupaa, hajapaliwa au kuparwa.
Naam. Ama kuparwa. Naam.
Sasa basi atakuwa anaweza kukunjika. Waweza kumkunja ukampeleka mbele, ukamrudisha nyuma, ukamfanya hivi na vile.
Naam.
Lakini wakati ambapo unamkaanga samaki, hutaweza kumkunja, atakuwa amekauka kau. Hutaweza kumsogeza mbele, kumrejesha nyuma, kumfanyia michakato yote.
Kweli.
Lakini wakati ambapo ni mbichi, ataweza kusogea sogea. Sasa hii inatuhamasisha au inatuelekeza kwamba ikiwa unataka kufanya kitu, kifanye wakati ambapo ni hatua za mapema. Wakati muda utakuwa umesogea sana, hutakuwa pengine na fursa ya kuweza kufanya nini, ya kurekebisha pale ambapo umekosea.
Naam. Nami nitakuongezea methali inayosema kuwa mke ni nguo, mgomba ni kupalilia. Wajua, nakumbuka nikiwa shuleni tulikuwa tunaambiwa kwamba iwapo umeona methali kidogo imekuchachawiza, angalia tu misamiati yake pale. Kama neno mke, nguo ni msamiati kumaanisha libasi ya mavazi. Anasema mke ni nguo, mgomba mti unaozaa nini? Mmea unaotoa zao la ndizi.
Ndizi. Bila shaka.
Mke ni nguo, mgomba ni kupalilia. Yaani kwa ufupi ni kwamba yeyote ambaye anathamini kitu fulani ni muhimu afanye juu chini ili aipendezeshe kile kitu anachofanya.
Yani atawekeza kwacho.
Kama sisi wanahabari ama wewe pia hapo mwanafunzi ambaye ni gwiji katika Kiswahili, kwa sababu umeyavulia nguo, huna budi kuyakoga.
Kweli.
Unaona, wakisema mwanamke ama mke ni nguo, mgomba kupalilia, yani mke lazima apodolewe pale nyumbani. Wale jamaa ambao wanaacha wake wao waparare parare, wakati mwingine watapata washikaji wengine.
Hata wanasema kwamba tumia pesa kupata pesa. Kwa hiyo lazima uweze kuwekeza kwa huyo mke ndipo adumu, la sivyo atakuacha hapo mataani.
Ndio hivyo. Basi wekeza katika lugha ya Kiswahili ili angalau pia Kiswahili kisije kakuacha mataani.
Kuntu.
Kweli. Sasa katika swala zima la Kiswahili na upanuzi wake, unaona Kiswahili kinakwenda wapi sasa hivi nchini Kenya na Afrika Mashariki?
Kiswahili kusema ule ukweli kina mustakabali mpevu sana.
Naam.
Sio hapa nchini Kenya tu ama katika ukanda wa Afrika Mashariki au barani Afrika peke yake.
Naam.
Hasha, Kiswahili kina mustakabali mpevu sana. Na navyosema kila siku ni kwamba anaeleza Profesa Wole Soyinka kutoka nchini Nigeria kwamba Kiswahili ndio lugha pekee barani Afrika ambayo ina mustakabali mpevu zaidi.
Naam.
Kwa hiyo Kiswahili kina mustakabali ambao unang'aa sana katika makuzi na malezi na kuzagaa kwake. Hapa Kenya, Afrika Mashariki na Afrika kwa jumla. Thibitisho tosha likiwa ni kwamba nchi 16 za Afrika za kusini mwa Afrika zimekwisha kurasimisha kwamba bila shaka Kiswahili kiwe miongoni mwa lugha ambazo zitafunzwa katika mitaala yao. Naam.
Uhondo ndio huo mtazamaji, usibonyeze kidude wala usende mbali. Tunarudi muda usiokuwa mrefu.
Mtazamaji, sehemu ya pili ndo hii na ndo ya kufunga kazi. Tunakupa uhondo wa lugha ya Kiswahili. Nipo na kakangu hapa, mpenda lugha ya Kiswahili, kaka Alan, msomi mkurufunzi kutoka Chuo Kikuu cha Kenyatta nchini Kenya. Anatupa uhondo wa lugha ya Kiswahili. Hapo awali ametueleza mengi kuhusu Kiswahili na utandawazi wake ama upana wake, na sasa hivi tunazungumzia kuhusu swala la Sheng na vile Kiswahili kinavyoathiri Sheng kwa uzuri na kwa ubaya. Naam. Kaka, je, umewahi kuona mtu ambaye labda anachakachua katika kuzungumza Kiswahili na wakati anapochakachua wenzi wake labda wanamcheka, wanamsuta, wanamsimanga, huyu mtu nahisi anaweza kuhisi vipi?
Bila shaka atahisi vibaya na lawama tutamwelekezea yeye kwa upande mkubwa au mpana.
Naam.
Wajua lugha ni kitu ambacho unakidodosa dodosa na unakipatapata katika jamii. Kwa hiyo pengine yeye alichelea kudodosa dodosa na kurina hiyo asali ya lugha ambayo iko kwenye jamii. Kwa hiyo lugha ni faradhi. Wewe ambaye uko kwenye jamii inakupasa, inakupa ulazima, inakupa takilifu kwamba ujifunze hiyo lugha ambayo iko kwenye jamii ili uweze kuelewana na wanajamii. Kwa hiyo nimekushawahi kushuhudia wengine ndio wakichekwa kwa sababu ya, lakini wakati mwingine pengine ni athari ya lugha ya kwanza aghalabu, lakini wengine wanakosea tu kwa makusudi, pengine kwa sababu ya kutosoma au kutotaka kuweza kuridhia hiyo lugha, kujifunza hiyo lugha kwa uzuri.
Naam.
Ehe, lakini pia wakati mwingine wale ambao wanawacheka wao pia wanafanya makosa.
Naam.
Nimekutana wengine kwenye mitandao ya kijamii, huyu anamkosoa huyu na yeye mwenyewe amekwisha kukosea kwenye maandishi yake. Ehe,
Wanasema bahari shwari haitoi na maji stadi.
ase.
Na kwa wale ambao kidogo tu katika maswala ya lahaja, lahaja ziko zaidi ya 21 ama 18.
Kweli 18 hadi 20, 21.
Ehe. Sasa kuna wale jamaa ambao wanajiona kwamba wao ni bora kuliko wengine. Hawa ambao wanajiona kwamba wao ni bora, je, wanamfanya nini yule Mkenya ambaye anajiona duni katika kuzungumza kwake zile lahaja?
Kusema ule ukweli, umbuji wa kuzungumza lugha hauwezi ukafikia 100%, au umilisi wa lugha hauwezi ukafikia 100%, hata kiduchu.
Kweli.
Kwa kila mmoja anajaribu kila siku kujikuza katika lugha, waona sasa. Kwa tunafaa tuwe na mshikamano na umoja kwamba huyu anapozungumza tuweze kumridhia jinsi alivyo, hata anapozungumza na lafudhi au lahaja kutoka pwani, kutoka bara, kutoka Kisii, magharibi, Turkana, kaskazini mashariki, tuwaridhie, tuwe na huo uwiano na mshikamano.
Kweli.
Maanake ni umoja katika uanuwai wetu ndicho ambacho kinaweza kutuleta pamoja.
Naam.
Ehe.
Alan, hii lugha wakati mtu anapoizungumza, je, inaweza kuwa inampima mtu hekima yake ama akili yake ama kisomo chake ama ni vipi vipi?
Naam. Kusema kweli, lugha ni kigezo cha kuthibitisha maarifa ya mtu.
Na ni kwa nini? Naam.
Na ukimpata mtu anazungumza lugha kwa umilisi ambaye ana umilisi mkubwa wa lugha, bila shaka huyo ana maarifa makubwa sana na hekima.
Labda hata kabla hujasonga mbele, kuna watu wako kwenye vyeo tofauti nchini Kenya na Afrika Mashariki pamoja na ulimwengu mzima. Wanapozungumza kidogo, labda wao wanapiga kithembe ama wanasitasita, wanadodosa wanapotamka maneno, lakini wako kwenye vyeo vile vya juu. Ushasema kwamba lugha inapima mtu maarifa yake na hekima yake.
Na hekima.
Lakini mbona hawa jamaa ambao wanaopiga kithembe wanapata kazi juu kwa juu, lakini wale ambao kidogo wanamwaga lugha, yani wanatamka maneno kwa ufasaha, hawapati kazi labda kwa haraka upesi?
Pengine kwa sababu ya mifumo ambayo inavuja. Unajua mifumo yetu inavuja. Wakati mwingine tunatumia vigezo vya ukabila, hela ambazo unatoa ufisadi na kadhalika wa kadhalika. Lakini kimsingi binadamu anafaa kuwa mwepesi wa kujieleza. Anao umilisi wa lugha, japo kwa kiasi au kwa kiduchu, unao umilisi wa lugha. Huwezi sema kwamba tuna kiongozi ambaye hafahamu kujieleza, hawezi akajieleza katika lugha ya taifa na lugha zote mbili rasmi, Kiingereza na Kiswahili. Kwa hiyo kigezo cha mawasiliano ni muhimu sana kuthibitisha kwamba huyu mtu amesoma.
Naam.
Huwezi ukasoma pasi na lugha, ni lazima maarifa yawe yamehifadhiwa katika lugha.
Ni kweli, ni kweli.
Koncho.
Huu wepesi wa labda kufikiria na kuzungumza lugha kwa ufasaha, labda wewe kama mkurufunzi unaona ianzie wapi? Je, kama mwanafunzi yuko katika shule ya chekechea ama shule ya msingi ama sekondari ya msingi ama hii sekondari ambayo sasa hivi ya jumla hii.
Samani? Samahani, tafadhali rejelea hilo swali.
Swali ni kwamba kile kigezo cha kumpima mtu maarifa yake ya kujieleza. Je, mtu ajieleze akiwa darasa lipi ama gredi gani ama akiwa mahali papi?
Wajua, katika saikolojia kuna mchakato ambao mtu anapitia katika makuaji yake ya kiakili.
Naam.
Cognitive development inapitia hatua hadi hatua, wataalamu wanavyoeleza. Kwa hiyo kujieleza kwa mtu kutategemea pia mazingira ambayo yumo na jinsi ambavyo yeye au umri wake.
Naam.
Waona sasa, mwenye umri wa chini pengine atatofautiana na mwenye umri wa juu katika kujieleza kwake.
Naam.
Maanake huyu ambaye ana umri wa juu amekwisha kupata kupokea lugha katika jamii yake, maanake mazingira ambayo ametagusana nayo ni mengi sana na anao upana wa maarifa, amechota maarifa ya lugha katika jamii. Lakini huyu mtoto mdogo bado anadodosa dodosa hapa na pale, akijua ni kipi ambacho atachota. Lakini sasa nasema kwamba ni huyu mtu ambaye ana umri wa juu anafaa awe na uwezo wa kujieleza zaidi kuliko mtu ambaye ni mchanga.
Naam. Ni kweli.
Hata katika taaluma utapata mtu ambaye ni profesa ana umboji mkubwa sana kuliko mtu ambaye anasomea uzamili au shahada tu.
Naam.
Ndio hivyo basi katika lugha hata.
Wakati tunapozidi kuzungumza kuna msamiati ambao kidogo lazima tupenyeze hapa na pale na tumfafanulie yule mtazamaji kwa mapana. Neno chota na teka. Unahisije? Maanake umetamka neno chota. Unachota elimu, unatumia chombo, ama ni kuteka kwa mahali fulani. Je, tunachota maji kutoka kwenye chombo ama tunateka maji kutoka kwenye chombo ama mahali?
Kwa sasa pengine maana ambayo naweza kuelewa ufasili yangu inaweza kughafilika, maanake mimi si kamusi tembezi, lakini kimsingi inaweza kueleza kwamba tofauti ya kuchota na kuteka.
Naam. Naam.
Pengine kuchota ni kuchota, ni kuelekeza chombo ndani ya maji ambayo yametulia mahala, pengine kwenye sufuria, kwenye mto na kadhalika.
I see.
Lakini kuteka pengine maji ambayo pengine ni maji tiririka kwenye mtoni au pengine kwenye maanguko ya maji, unaweka mtungi kisha unateka maji, au pengine pia kwenye chemchemi unateka maji. Huo ndio uelewa wangu.
Mtazamaji, kama kawaida tunakupa uhondo wa lugha ya Kiswahili. Kimsingi unaposikiliza misamiati ambayo wakati mwingine tunatajataja hapa, kaa kitako na kamusi yako ama simu yako ya tamba, ujaribu labda kutomasa tomasa ukitafuta misamiati kadha wa kadha ambayo tunaitamka hapa na pale, ili angalau pia uwe mbuji kama tulivyo sisi hapa studioni. Swala la vijana na Sheng,
Naam.
hapo kuna kazi.
Kuna utata
Manake Sheng hatuwezi tukaitupilia mbali, sio?
bila shaka.
Manake pia vijana wao hutagusana kwa kutumia lugha hii. Vyuo vyote watu wanatumia. Kwanza nafikiri Kenya nzima haya majimbo yote haya, watu wote nahisi wanatumia lugha ya Sheng, wakiwemo viongozi wetu pia, sio?
Angalau utapata chembe.
Naam. Sasa vijana wengi huchanganya Kiswahili, Kiingereza na Sheng. Je, hii ni maendeleo kwetu sisi wa Kenya kwanza?
Kwa Kwa mtazamo wangu, navyosema kila siku, pengine anavyoeleza Shaban Robert kwamba kila kitu kina pande mbili, upande wa kheri na upande wa shari.
Naam.
Kwa pengine Sheng inao upande wa kheri na pia inao upande wa shari.
Shari. Aha.
Katika upande wa heri, pengine naweza sema kwamba wajua, lugha ni kitu ambacho kinakuwa.
Naam.
Lugha ni kitu hai, kinakuwa kila siku. Kwa Sheng pengine kiwekezwa vizuri kitaweza kuwa chambo pia cha kuweza kurina misamiati ambayo itatumika katika kukuza Kiswahili. Kwa kusema kweli, ukichanganua au ukichunguza kwa umakini utakuta kwamba pengine kuna misamiati ambayo inatumika katika kijilugha cha Sheng.
Naam.
Mi hupenda kukiita kihunzi, maanake sio lugha ambayo pengine imejithabitisha. Pengine utaona kwamba pengine katika Sheng kuna vitu ambavyo inafidia katika lugha kuu za Kiswahili na Kiingereza.
Naam. Ni kweli.
Lakini katika upande wa ushari ni kwamba Sheng inatambarajisha juhudi ambazo zimekwisha kuasisiwa za kukithabitisha Kiswahili katika pengine taifa letu la Kenya. Maanake Kiswahili kimewekezwa pakubwa tangu miaka ya 90, fedha nyingi zimewekezwa sana katika kukuza Kiswahili.
Naam.
Na unajua Kiswahili hapa nchini Kenya umilisi wake upo chini sana pengine ikilinganishwa na mataifa kama Tanzania.
Ni kweli.
Kwa hiyo pengine inashusha juhudi zetu za kuweza kukuza na kukweza hadhi ya lugha ya Kiswahili. Ona sasa, na upokeaji wake pia, mitazamo ya upokeaji wa Kiswahili inabadilika kutokana na athari ya lugha za Sheng, ya lugha ya Sheng.
Naam.
Naam.
Sasa kwa maoni yako ni kwamba unahisi Sheng inaweza kuathiri utambulisho wa Mkenya halisia?
Mimi huwa na mtazamo mkali sana, mtu mwenye mtazamo mkali sana dhidi ya Sheng. Nipo dhidi ya Sheng, maanake jamii lazima iwe imejithabitisha katika suala la lugha. Tukikosa lugha ambayo inatutambulisha kwa njia stahiki, bila shaka tutakuwa tunakwenda njia ambayo sio sahihi. Kwa hiyo Sheng kwa upande mmoja nadhani pia inafaa kudhibitiwa. Kitu ambacho kitakosa udhibiti kitakuwa kinatuelekeza pabaya.
Naam.
Kwa hiyo Sheng lazima idhibitiwe. Hata hivyo, hatuwezi tukafungia lugha kutokuwa. Lugha ikiamua kukua itakuwa, na hakuna binadamu yeyote ambaye anaweza kudhibiti hilo.
Naam.
Maanake wajua lugha sio mali ya mtu binafsi, sio rahisi kuidhibiti. Japo pia Sheng ni faradhi kwamba tuidhibiti ili viwango au hadhi ya lugha ya Kiswahili iweze kuwa juu.
Mdundiko wa siasa naiona kwa mbali inakuja. Unahisije swala la Kiswahili na Sheng itaathiri vipi wanasiasa na wale ambao wanatagusana na wao kila siku?
Mabadiliko ni muhimu sana, na kwa sababu mabadiliko yamekuja, ni faradhi tu yakumbatie.
Naam. Naam.
Kwa hiyo nadhani tutakumbatia tu kwamba siasa inafungamana na lugha. Huwezi ukatenganisha siasa na lugha, na kwa kuwa siasa inafungamana na lugha, itabidi wanasiasa nao pia waridhie ujio wa Sheng, waitumie ili kuweza kupasisha ujumbe, maanake dhima kuu ya lugha ni kupasisha ujumbe.
Naam. Naam.
Naam, kweli.
Labda kwa sentensi moja tu, Kiswahili kinapaswa kumaanisha nini kwa kila Mkenya?
Wakenya wanapaswa kufahamu kwamba Kiswahili ni wenzo wa ushirikiano, uwiano na utangamano hapa nchini. Kimsingi.
Sisemi kitu. Kauli zako za mwisho labda?
Kauli zangu za mwisho ni kusema kwamba Kiswahili hakika nilivyoeleza tu, sitaeleza zaidi. Kiswahili ni wenzo wa ushirikiano, utangamano, ufungamano na uwiano. Clock it, wanavyosema mitaani.
Sisemi kitu mtazamaji. Wanasema kuwa udugu wa nazi hukutania chunguni, na ndio maana leo hii tumekutana kwenye chungu hiki na tumekupakulia mbivu na mbichi kuhusu swala zima la Kiswahili. Endelea kupenda Kiswahili, endelea kutizama kipindi cha Mawimbi ya Lugha. Mie ni Padironga na leo tumekuwa na mgeni maashumu Alan Kaita, mkurufunzi kutoka Chuo Kikuu cha Kenyatta mjini Nairobi. Kwa heri, tuonane Jumapili ijayo. Masaa Adam.